Amani iwe kwenu. Sherehe ya Pentekoste inakamilisha fumbo la Pasaka, maana ni siku pekee ambapo Roho Mtakatifu analishukia kanisa ili liendeleze. Tunaposema maana ya kanisa, ni sisi ambao tupo hapa, mkusanyiko wa waamini. Anatushukia ili tuendeleze kazi ya Kristo mwenyewe bila woga, tukiwa na nguvu za kimungu. Roho Mtakatifu ndiye anayetutakasa, ndiye anayetufariji katika mahangaiko yetu na kutuwezesha katika utume wetu kupitia vipaji, kupitia karama na huduma mbalimbali ambazo anatumiminia kadiri anavyoona yeye inafaa. Toka somo la kwanza, mitume wako mahali pamoja, wameingiwa na hofu, wanaogopa kupigwa na kuuawa, wamejifungia chumbani. Ghafla kunatokea uvumi na ndimi za moto. Mitume wanapokea nguvu ya Mungu, nguvu itakayowezesha kutenda matendo ya ajabu kwa mataifa. Tumesikia kuwa watu waliwashangaa mitume kwa vile walielewa mahubiri yao kwa lugha zao. Jambo hili ni dhihirisho kuwa Roho Mtakatifu ndiye muunganishi wa taifa jipya la Mungu ambalo tunda lake ni ufufuko. Kwa hali yake, neno la Mungu linatupilia mbali mipaka ya rangi, lugha na mambo yote yanayoweka kando umoja wa taifa la Mungu. Ni kwa njia ya Pentekoste wale wote waliotawanyika wanakusanywa tena kwa sheria mpya ya mapendo. Na ndiyo maana aliwatuma, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, ili mwishoni hao wote wawe kundi moja chini ya mchungaji moja, Yesu Kristo mwenyewe. Mtume Paulo anapowaandikia Wakorinto anawakumbusha kwamba karama walizopewa si kwa ajili ya ubinafsi, bali kwa ajili ya kujenga umoja, kujenga mshikamano, maana Roho ni mmoja na karama ni nyingi anazowagawia waamini kwa ajili ya shughuli za umisionari, kwa ajili ya kuupamba upendo ule ule mmoja. Paulo anawataka wao na sisi kuelewa kuwa karama zinapaswa kuwa ni chanzo cha mapendo, ni chanzo cha amani katika familia nzima, yaani kanisa. Karama zetu zidhihirishe umoja na ustawi wa mapendo kati yetu katika kusaidiana. Mwinjili Yohane anatangaza amani ya Kristo ambayo ni zawadi ya ufufuko na msingi wa maisha ya kimisionari, msingi wa upatanisho. Ni amani ya kweli tunaipata katika kiti cha kitubio. Na Yesu anatuaga, uende kwa amani, usitende dhambi tena. Kwa hivyo ni msingi wa upatanisho na furaha Katika familia ya Mungu. Kama tunaishi kwa amani, kama tunatunza amani, kama tunatetea amani, kanisa nzima litafurahi, litachangamka. Ndiyo maana baada ya kuwatakia amani na akitambua umuhimu wa amani, Yesu aliwatuma mitume wake kwa ajili ya kazi za kitume, ndiyo pamoja na kwenda kuwaondolea watu dhambi zao na kuhuisha roho za wale wanaotubu, wakiwashirikisha tena uzima wa Yesu mfufuka. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu anashuka kwa ajili ya kubadili maisha yetu na kuyafanya kuwa mapya, ili hatimaye aweze kutufariji sisi tulio katika taabu mbalimbali. Yeye ni mfariji wetu, yeye ni kiongozi wetu, yeye ndiye mtakasaji, ndiye anatutakasa. Tukifuatia zile kazi tatu, Mungu Baba ametuumba, Mungu Mwana ametukomboa, Mungu Roho Mtakatifu anatutakasa na kutuletea uzima. Kwa hiyo tuna bahati kubwa sana, na kama tunataka utakasaji, utakasaji wa kwanza ndio tunaopata hapo tunapokwenda mbele ya Mungu na kujiuliza, kujieleza eleza, kumshirikisha yaliyotusibu. Yeye anatuhurumia, anatusamehe na anatutakasa. Tunatoka hapo tukiwa tumetakasika. Baadaye ndio tunaendelea na kunawa mikono na kuendelea. Ni wajibu wetu sasa kuweka maisha yetu kama kielelezo cha maisha mapya. Tukisha kutakaswa, tukisha kusamehewa dhambi, tutembee sasa kama watoto wa nuru, tutembee kama wana wa Mungu, tukiweka mbali maisha ya zamani na kuchuchumalia sasa maisha mapya, yaani maisha yanayompendeza Mungu, maisha yanayowapendeza binadamu wenzetu. Tunapoendelea kumshangilia Roho Mtakatifu leo, tuliombee kanisa sisi ili tuwe kweli kielelezo cha amani katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika mitaa yetu na kuendelea. Tuwe chimbuko la upendo, tuwe sababu ya mshikamano kati yetu. Kama wanakanisa, tuendelee kuthamini na kudumisha amani, tuendelee kuthamini na kudumisha roho ya kusaidiana, kushirikishana karama zetu, ili kwa pamoja tuweze kujenga umoja wetu kama taifa la Mungu.